Kuna mvulana na mwanaume, hawa watu hawafanani, na utofauti wao sio kwenye umri, utofauti wao uko kwenye maturity. Tofauti ya kwanza, mvulana atakuja atakwambia anakupenda, anaweza akakutext, anaweza akakwambia, anaweza akakutoa out, akakwambia anakupenda. Mara nyingi wavulana waga wanaishia kwenye kusema, wanaume huwa wana backup walioyasema kwa matendo. Mwanaume anaweza akakwambia I love you asubuhi, lakini mchana na jioni aka back up kwa matendo hiyo I love you yake. Namba mbili, mvulana atakusimulia namna anavyo enjoy akiwa na kampani yake au akiwa na rafiki zake au akiwa kwenye mambo yake. Lakini mwanaume atahakikisha wewe ni sehemu ya furaha yake. Atahakikisha kama kuna kitu ambacho huwa kinampa furaha, atahakikisha na wewe you are part of it. Namba tatu, mvulana kila wakati anapomkosea mwenzake hutafuta excuse, lakini mwanaume huadmit kosa na kuomba msamaha kwa kile ambacho amekikosea. Mvulana kila wakati anachokosea, hata umkamate na message, na message ina jina na ina namba iliyotokea, atatafuta tu excuse. Unaweza kukuta kabisa kuna message imeandikwa I miss you, imetoka kwa Halima, atakwambia Halima namfahamu ni fundi bomba. Namba nne, mvulana kichwani kwake anawaza tu juu ya mahusiano, lakini mwanaume ana maisha hata nje ya yale mahusiano. Mvulana kila wakati mkiwa mnaongea, na mara nyingi waga wanakuwa na time pia. Kwa hiyo unaweza ukashangaa baada ya dakika mbili katuma picha ya pete, akakuuliza baby, chagua Diamond au Tanzanite. Ikafika mchana akakuuliza baby, hivi wedding color unapenda nini? Ikafika usiku. They always think about relationship. Wakati mwanaume pamoja na kwamba anafikiria hayo mahusiano, ila anajitahidi kujenga maisha zaidi ya yale mahusiano. Na unisikilize, wanaume wengi wakimpenda mtu au wakimpenda msichana, kitu ambacho wanakifanya, ukiacha tu kwenye mahusiano, wanajitahidi kutengeneza maisha ili yale mahusiano yawe kuwa halisi. Haya, tuingie namba ngapi? Namba 6. Mnakumbuka eh? Mvulana maamuzi yake huwa yanaweza kushikwa na wazazi, lakini mwanaume maamuzi yake huwa ni ya kwake mwenyewe. Na hili ni janga kubwa sana hata kwa watu walioko kwenye ndoa. Unaweza ukakutana na mtu ukampenda, lakini hakuna jambo analoweza kufanya mpaka itoke oda kutoka kwa mama. Ikitoka oda kutoka kwa mama au kwa baba, yeye ndo anafanya, lakini yeye kama yeye binafsi hawezi kufanya hicho kitu. Na hakuna mahusiano yanayokuwa magumu kama mahusiano ambayo kijana wa kiume hawezi kutofautisha nafasi ya mama na nafasi ya msichana aliye naye. Namba 6, mvulana he is always interested, kila wakati anavutiwa na muonekano wako, ila mwanaume anavutiwa na future yako. Na ukitaka kuona hivi utagundua hata kwenye kucommunicate, mvulana will always kukusifia kwa habari ya nywele, atakusifia kwa habari ya rangi. Lakini mwanaume pamoja na kwamba anakupenda, he will always think about your future. Na utaona hata kwenye maongezi, maswali mengi au hoja nyingi is concerning your future. Namba 7, mvulana huwa anapenda kuwa karibu na wewe sana kwa sababu anapenda kuwa karibu na wewe. Lakini mwanaume atafurahia kuwa karibu na wewe kwa sababu anajua hakuna maisha bila kuwa na wewe. Hatafikiria namna atakavyokuwa na wewe kesho, namna atakavyokuwa na wewe masaa mawili yajayo. Atafikiria namna ambavyo atakuwa na wewe kwenye maisha yake. Namba 8, mvulana hatakuwa na muda wa kushare na wewe kwa habari ya future yake, lakini mwanaume always atakuwa anaongea na wewe kuhusiana na future yake, na kwenye hiyo future yake, kwenye maongezi, you will be part of it. Na hichi ni kitu kizuri sana cha kupima. Lakini pia mvulana hawezi kuongelea future yake kwa sababu hakuoni kama ni sehemu ya future yake. Kwa haina maana yeye kukuhusisha kwenye hiyo future. Wakati mvulana anatumia sana nita, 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 mwanaume atakuwa anatumia tuta, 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 tuta. Namba 9, mvulana huwa anakuwa msiri sana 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 na mambo yake. Ukianza na simu yake, umegusa simu yake, umegusa moyo wake. Lakini huwa anakuwa msiri sana na mambo yake. He can't be open. Now they are very smart. Unajua, unaweza ukashangaa kwenye status Jumatatu mpaka Ijumaa unawekwa, unaonekanika, kumbe wengine wote wameblokiwa. Unajiona wewe peke yako, na ukiona ile picha una blush, unaambia tu I say. Wanasemaga wanaume wa wazi, but this is the one. Lakini wanaume they are open. Wakati mvulana anahangaika kukuintroduce kwa marafiki, mwanaume anakupeleka hata kwa ndugu. Wanaume sio lazima kuweke profile, ila kuwa na uhakika akakuweka moyoni. You are there. Hawana show off kwa sababu ya maturity. Hii ni kubwa. Namba ngapi hiyo? Wanaume hawapendi kupokea hela kutoka kwa mwanamke. Wavulana wanafurahia kupokea hela kutoka kwa mwanamke. Na wavulana hata akipewa lift na msichana wake ana ujasiri wa kuweka kishoka. Ni hatari sana na sio sahihi mwanaume kupenda kupokea, mvulana kupenda kupokea hela kutoka kwa mwanamke. Mwanaume yoyote, we are designed to provide. Inawezekana kwenye situation chache chache mambo yasipokuwa yamekaa vizuri, lakini haitakiwi ijengeke kuwa kama tabia. Siku hizi ni kawaida sana kumkuta kijana wa kiume kajinunisha, kavimba, kajinunisha. Akitumia message hajibu, akipigiwa simu hajibu, ila muamala ukifika, umepokea kiasi, baby nimezipata, asante sana.